Ukitembea humo mitaani utaona kuna vichekesho vingi sana. Kuna wanawake unakuta anatembea eti kwa sababu ya rangi yake ndo anajiona ni mzuri, kwa sababu ya mwili lake la udongo anajiona ni mzuri, anabadilisha mpaka mwendo, anabadilisha mpaka si kuongea. Hii ni kwa sababu dunia imemdanganya kwamba yeye ni mzuri. Niseme tu, duniani hakuna mzuri zaidi ya Mungu. Duniani hakuna raha zaidi ya Mungu. Hao wanaojiona wana raha hawana Mungu, ni waongo. Wanajiona wana raha ni waongo tu, hao ni waongo kabisa. Wanajiona wana raha wakiwa mbele za watu, lakini wakiwa asirini, moto unawaka, moto unawaka. Hakuna shepu inaweza kukufanya uwe na raha. Hakuna elimu inaweza kukufanya uwe na raha. Hakuna nyumba inaweza kukufanya uwe na raha. Hakuna elimu, hakuna pesa, hakuna nyumba, hakuna gari inaweza ikakufanya uwe na raha ya kudumu, raha ya kweli. Kinachoweza kukufanya uwe na raha na amani ya kweli ni Mungu tu. Ukimkosa Mungu, ndugu yangu, hata ukiwa ndani ya gari moto unawaka. Ukimkosa Mungu, hata ukiwa na madigrii moto unawaka. Ukimkosa Mungu, hata ukiwa na watoto mapacha sita bado moto unawaka. Ukimkosa Mungu, hata uwe mweupe uwe wa bluu uwe si na umbo namba 20 bado moto unawaka. Hii dunia hakuna kitu kinachotosha. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo kwa uchache kabisa nataka niseme, katika dunia hii tunayoishi, kizuri ni Mungu tu. Katika hii dunia tunayoishi, vile vyote unavyoviona vizuri, vile vyote unavyofukuzia usiku na mchana, vile sio vizuri, vimekudanganya, vinaonekana ni vizuri kwa sababu viko mbali. Lile gari unalofukuzia kule mbali unaliona ni zuri kwa sababu liko mbali, lakini ukishakuwa nalo linaweza likakunyonga. Yule mwanaume mzuri mwenye pesa anavaa miwani, anavaa majins, anatembelea si gari kali, ana nyumba nzuri. Yule mwanaume unayefukuzia, yule mwanaume mbele kuna shimo. Vitu vyote vizuri unavyofukuzia usiku na mchana, mpaka haya mambo ya Mungu unayaona ni upuuzi kwa sababu ya hivyo vitu vile unavyovifukuzia, vile vinavyokufanya uwe na kiburi kwa mambo ya Mungu, vile unavyofukuzia, vile vinavyokufanya ukisikia neno la Mungu unaona hawa nao wamechanganyikiwa, hawa nao wamekosa kazi ya kufanya. Vile vinavyokudanganya kwamba ni vizuri, vile sio vizuri, vinakudanganya. Mzuri ni Mungu tu. Angalia matajiri, matajiri wataonekana wanalaa wakiwa mbele ya kamera au mbele za watu au mbele ya macho yako, ndio wataonekana wanalaa, lakini akiwa amelala mahali fulani peke yake hana raha yoyote. Usiku kucha hana majibu, anahangaika, anaweka ulinzi wa kila namna, anajaribu kukwepa kwenye aina ya vyakula, anajua kwamba kila chakula hiki pengine kuna sumu, anajaribu si kukwepa kwenye matunda, anafuata utaratibu wote kwamba sijui kuna matunda yana sumu, sijui kuna vyakula vina sumu, sijui kuna maji yana sumu. Hiyo ni kwa sababu katika dunia hii hakuna kizuri zaidi ya Mungu tu. Ndugu yangu, ukimwonja Mungu, Mungu ni mzuri kuliko hizo hela unazokimbilia. Mungu ni mzuri kuliko hao wanaume unaokimbilia. Mungu ni mzuri kuliko hiyo elimu unayofukuzia. Mungu ni mzuri kuliko hicho cheo unachoteseka. Mungu ni mzuri kuliko chochote cha dunia. Kwa kusema hivi, sisemi tusitafute pesa, sisemi tusitafute hela, sisemi tusijenge nyumba nzuri, sisemi tusimiliki magari, isipokuwa nina maana kwamba pamoja na hayo magari unaofukuzia, usisahau kwamba yuko Mungu mzuri kuliko magari, yuko Mungu mzuri kuliko pesa, yuko Mungu mzuri kuliko vyote vya dunia. Kwa sababu niseme tu, hii dunia yote itakwenda motoni. Dunia inadanganya watu sana, inadanganya. Dunia inadanganya, kwa sababu ukiwa unatembea kwenye hii dunia inaweza ikafika mahala mpaka mwenyewe ukacheka. Unaweza ukafika mahala mpaka mwenyewe ukacheka, kwa sababu ukitembea humo mitaani utaona kuna vichekesho vingi sana.
Kuna wanawake unakuta anatembea eti kwa sababu ya rangi yake ndo anajiona ni mzuri, kwa sababu ya mwili lake la udongo anajiona ni mzuri, anabadilisha mpaka mwendo, anabadilisha mpaka si kuongea. Hii ni kwa sababu dunia imemdanganya kwamba yeye ni mzuri. Niseme tu, duniani hakuna mzuri zaidi ya Mungu, duniani hakuna raha zaidi ya Mungu. Hao wanaojiona wana raha hawana Mungu, ni waongo. Wanajiona wana raha ni waongo tu, hao ni waongo kabisa. Wanajiona wana raha wakiwa mbele za watu, lakini wakiwa sirini moto unawaka, moto unawaka. Hakuna shepu inaweza kukufanya uwe na raha, hakuna elimu inaweza kukufanya uwe na raha, hakuna nyumba inaweza kukufanya uwe na raha, hakuna elimu, hakuna pesa, hakuna nyumba, hakuna gari inaweza ikakufanya uwe na raha ya kudumu, raha ya kweli. Kinachoweza kukufanya uwe na raha na amani ya kweli ni Mungu tu. Ukimkosa Mungu, ndugu yangu, hata ukiwa ndani ya gari moto unawaka. Ukimkosa Mungu, hata ukiwa na madigrii moto unawaka. Ukimkosa Mungu, hata ukiwa na watoto mapacha sita bado moto unawaka. Ukimkosa Mungu, hata uwe mweupe uwe wa bluu uwe si na umbo namba 20 bado moto unawaka. Hii dunia hakuna kitu kinachotosha. We hujawahi kuona hao unaowaona wazuri wanaenda huko kuongeza uzuri tena. Yaani wewe unamuona ni mzuri, ambao ndo dunia ila hii dunia imetudanganya. Eti weupe ndo wazuri, weusi si ndo wabaya. Weupe nao wakiwaona weusi wanaona weusi ndo wazuri. Yaani wazungu wanatamani weusi wa Afrika na Waafrika wanatamani weupe wazungu. Yaani hii dunia kilicho karibu na wewe ni kibaya, kilicho mbali na wewe ni kizuri. Yaani hii dunia inawafanya watu kuwa watumwa kiasi kwamba kile kilicho mbali watu wasumbuke kukifukuzia, wasahau ya kwamba Mungu pekee ndiye mzuri, Mungu pekee ndiye raha, wokovu pekee ndio mzuri, wokovu pekee ndio raha, ambao ukiwa nao huo wokovu hata ukiwa umelala, yaani nakuta unajisikia pumziko la ajabu, unajisikia amani ya ajabu, unajisikia furaha ya ajabu, unajisikia kufurahi, unajisikia matumaini sana. Tunaishi kwenye dunia ambayo kizuri ni Mungu tu. Hivyo vyote unavyofukuzia, sijui unafukuzia gari mpaka unamwacha Mungu, unafukuzia viwanaume mpaka unaona Mungu ni ujinga, unafukuzia viwanawake hivi vimbwa tu mpaka unaona Mungu eti ni mambo ya kijinga. Ukisikia injili kama hivi unatudharau eti tumekosa muda, tumekosa kazi ya kufanya. Nikwambie tu mimi nakucheka sana. Unajiona mzuri kwa sababu ya matakataka ya ulimwengu. Unajiona wewe si ni mweupe, unamdharau Mungu. Huo weupe ni wazungu wamekudanganya kwamba wewe ni mzuri. Huo weusi ni mbwa tu na nzi ndo zimekudanganya kwamba weusi ni mzuri. Lakini niseme tu, Mungu pekee ndiye mzuri kuliko chochote cha dunia. Tafuta Mungu kuliko unavyotafuta chochote cha dunia. Mpende Mungu, Mungu tu, Mungu tu ndiye raha. Nikutakie tu wakati mwema, neema ya Kristo ikufunike sana. Amen.